Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Okay, let's start again. Mambo vipi mtazamaji wa PMTV2? I hope uko poa kabisa. Ehe, wiki yako inaenda vizuri zaidi na sisi tuko hapa kukuletea yale yote ya kiburudani yanayoendelea hivi sasa. Na nikuambie tu kwamba kama hujawahi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, basi wakati ndo huu sasa kwenda kutufuatilia pale Instagram kama PMTV2 underscore. Lakini pia tunashukuru mashabiki wetu wote kwa kutuwezesha kufikisha followers 10,000 katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram. Na story ni nyingi sana, na pia tunakusogezea hapa YouTube channel yetu, kwenye YouTube channel yetu, na tunaomba kwamba kama hujasubscribe basi ni wakati wa kusubscribe, unabonyeza alama ya kengele hapo juu ili uweze kupata yote yanayoendelea. Tangu siku ya jana kulikuwa kuna story kubwa ambayo ilikuwa inaendelea, tuseme tangu wiki ilivyoanza siku ya Jumatatu tuliona story kubwa ikiendelea kwamba msanii Doto Magari ameonyesha kama kutofurahishwa na kupewa shavu kwa Dogo Rema kupanda kwenye Singeli Festival na kusema kwamba hawana shobo na mtu na nini na nini. Lakini baada ya muda mchache tu kutoka hapo, mtazamaji wa PMTV2, nikwambie kwamba Dogo Rema alipokea DM kutoka kwa producer mkubwa sana duniani anayejulikana kwa jina la Scott Storch. Sasa na hiyo DM ilikuwa ikimsifu na kumwambia kwamba hongera kwa kazi nzuri, lakini pia tunaweza tukafanya jambo. Na hapa nikwambie kwamba msanii Dogo Rema mwenyewe alikiri kusema kwamba ataileta Grammy Tanzania baada ya kuonekana kishine kimataifa baada ya kupongezwa kwa kazi nzuri na producer mkubwa nchini Marekani. Sasa na Storch pia ana heshima kubwa, unajua amefanya makubwa kwenye ulimwengu wa muziki na kuweka historia kubwa ambapo amefanya hits nyingi kuanzia miaka ya 90 mpaka miaka 2000, huku akifanya kazi na msanii mkubwa kama Fat Joe, Chris Brown, 50 Cent, Beyonce na watu wengine wengi. Dogo Rema leo asubuhi na mapema ameamua kutufuata tena na kutupa mrejesho wa kile kinachoendelea na kusema kwamba huenda akafanya kazi na producer huyo. Manake alivyochat naye tuliweza kuona pale kwamba anamuuliza kwamba wewe ni msanii wa wapi, akamwambia mimi ni msanii wa Tanzania, lakini pia producer huyo akasema kwamba anaipenda Tanzania na anaweza akafanya kitu kikubwa. Mimi niseme kwa producer mkubwa kama ule ukute anataka tu kuweka heshima, lakini pia anataka kuweka legacy, kwamba umri sometimes umeenda, lakini pia anataka kuweka heshima kwa Afrika, anataka kuonekana at least alishasaidia moja ya chipkiz kutoka Afrika, na sio Afrika tu, katika nchi ambayo anaipenda, nchi ya Tanzania. Nakushukuru kwa kuwa umeendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tunapewa shavu kubwa na PMBet. Ukicheza michezo ya kasino kule unaweza kushinda Toyota Harrier, lakini pia unaweza ukashinda Nissan X-Trail. Ni baada tu ya utakapocheza kuspin, utakapospin kuanzia shilingi 500, basi utaingia kwenye draw ya moja kwa moja ambapo kila mwezi hizo gari zinaweza zikatoka zinaenda kwa mashabiki wetu, na si mwingine ni wewe ambaye utakayejiunga na PMBet kupitia website ya pmbet.co.tz na ukacheza pale ukapata na wewe ndinga yako ukasukuma ndinga mjini. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Watanzania wategemee kumuona Dogo Rema to the world kuanzia sasa hivi. Yaani hakuna kupoa, kama vile EP yake inavyosema kwamba mtu siye nyau. Unajisubiri nini kwa wewe kufuatilia mtandao wetu wa kijamii kujua kwamba Dogo Rema anaishia wapi? Lakini wote tunamwish all the best Dogo Rema. Mimi jina langu ni Teddy Allen, mpaka wakati mwingine, bye.